Licha ya changamoto wanazokutana nazo, wadau wa maendeleo ya vijana Zanzibar wamepongezwa kwa kuendelea na kazi kubwa ya kuwasaidia vijana kwenye sekta mbalimbali nchini. Pongezi hizo zimetolewa na mkurugenzi wa maendeleo ya vijana ndugu Shaib Ibrahim alipokuwa akifungua kikao cha wadau cha kuwasilisha ripoti ya kazi walizozifanya kwa vijana kwa kipindi cha miezi mitatu. Kikao hicho kimefanyika katika ukumbi wa shirika la bima Mpirani mjini Unguja. Akifungua kikao hicho na wadau hao, mkurugenzi Shaibu amesema
Tunapozungumzia sekta ya maendeleo ya vijana, maanake kuna taasisi nyingi tu. Kuna taasisi ambazo za serikali, kuna sekta binafsi, kuna asasi za kiraia, kuna vijana wenyewe pia, kuna jamii wanaingia na taasisi nyingine za dini. Yaani kila mmoja ana roli yake katika maendeleo ya vijana. Kwa hiyo ni sekta moja ambayo ni pana sana, ni sekta moja ambayo ina changamoto nyingi sana katika utendaji, lakini bado ni sekta ambayo kwangu mimi naiona ni sekta ambayo ni changa, bado haijakuwa pale ambapo panatakiwa patufikie. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana tunatakiwa tuzifanye. Na moja ambayo katika, ndio maana nikasema ni sekta ambayo ni changa lakini pia ni ngumu pia ukiangalia. Na moja ambayo inapelekea sekta yetu iwe ngumu, kila siku sisi tunapokea client wapya kila siku, tofauti na sekta nyingine. Sekta nyingine ukisema maendeleo ya wanawake, ukimwezesha Aisha pale, basi wewe baada ya miaka 20, 30, Mungu akimweka uhai, bado unaona matunda ya Aisha kama ni mwanamke. Lakini ukimwezesha kijana leo, inawezekana umwezesha leo na miaka 34, kesho akiingia 35, 36 tayari unaambiwa huyo sio wako tena. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama tunampaka chura rangi hivi. Kila siku tunampaka, anaingia kwenye dimbwi, anatoka, anaingia mwingine, yani ndio hivyo, tunampaka tena. Kwa hiyo sekta ya maendeleo ya vijana ni sekta ambayo kila siku inabadilika. Tunazungumza leo hapa, kuna watu wanasherehekea birthday yao kuingia 36 ambao wanatoka sasa, si wadau wetu tena, lakini tushawekeza nguvu zetu. Lakini kuna watu wanasherehekea miaka 15 ambao wanaingia katika sekta ya vijana. Sasa mnaweza mkaonekana kwamba hatufanyi mengi, kwa sababu mara nyingi huwezi kuwakuta watu wa miaka 20, 30 bado umeinvest na bado ukasema hawa ni vijana. Kwa hiyo ndio maana tunaiona sekta yetu bado inakuwa iko changa, lakini sio kama changa, lakini tunafanya kazi, lakini kazi yetu inakuwa unawekeza, lakini baadaye inaondoka. Hata mtu akikwambia nionyeshe lile kundi la vijana ambao liliwezesha miaka 10 iliyopita, ukienda kumuonesha leo atakwambia hili sio kundi la vijana. Mimi nakwambia nionyeshe vijana, lakini hawa ndio ambao waliwezesha kipindi hicho. Sasa yeye interest yake ni aone vijana pale damu mbichi, wanajitolea, wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo tunapeana moyo kwamba at least kwamba tuone kwamba tunafanya kazi nzuri, na sisi kama wizara kupitia idara yetu ya maendeleo ya vijana tuna appreciate juhudi ambazo tunazifanya taasisi mbalimbali katika kuwasaidia vijana. Na sasa hivi tunachoangalia zaidi ni kuangalia kwamba vipi tutaweza kutekeleza sera yetu ya maendeleo ya vijana ambayo tayari tumeizindua tarehe 15, yani mwezi huu tumeizindua, na sasa sera tayari ipo. Kwa kilichobakia sasa hivi ni kushirikiana katika kutekeleza sera hiyo. Lakini niseme tu kwamba pamoja na utekelezaji wa sera, tunachotaka zaidi kuimarisha ni swala zima la uratibu na kujengeana uwezo taasisi, kwa sababu kama tunakuwa taasisi hazina uwezo, maana yake hata yani ile performance ya zile taasisi zetu zinakuwa ziko wiki, na zikiwa wiki, maana yake hao vijana maendeleo yenyewe watakuwa hayawezi kufikiwa, kwa sababu taasisi zetu ambazo zinazodili na maendeleo ya vijana ziko wiki. Kwa hiyo lazima tuwekeze zaidi katika kuzijengea uwezo zaidi taasisi zetu ili ziweze kufanya kazi zaidi. Sasa hiyo ni kitu ambacho pia tunakiangalia zaidi, kukipa msukumo zaidi kuhakikisha kwamba taasisi zetu zinakuwa imara zaidi na hatimaye maendeleo ya vijana yanafikiwa.
nao wadau wa taasisi za maendeleo ya vijana Zanzibar kwenye ripoti zao walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Asia kutoka ZAFAYCO.
Sisi kwa kipindi cha Julai Disemba tumefanya activity almost 18. Nitajaribu kwenda haraka haraka. Kwanza tulifanya activity ya introductory meeting ambapo hapa tulienda kutambulisha mradi wetu mpya unaoitwa Wajibu Wako Haki Yangu katika 4 district, Chake Chake, Micheweni, Central and North A, ambapo tumefikia jumla ya watu vijana 40, 20 wanaume na 20 wanawake, hao ukiplus na wale district leaders. Lakini pia tukafanya reflection meeting na hawa partner kwa sababu kulikuwa kuna mradi wa Desk of Human Rights una phase out. Kwa hiyo tukafanya reflection meeting kwa kuangalia challenge za ile mradi na vipi tuta improve, ambapo hapa tumefikia stakeholders 20, 15 wanawake na 5 wanaume.
Naitwa Yusuf Hamis Suleiman, ni mratib kutoka Mikunguni Youth Development Organization MAGIDO. Changamoto kubwa ambayo tunaipitia katika mafunzo haya ni dropout. Nikisema dropout namaanisha kwamba wale wanafunzi ambao wanaishia njiani. Kama nilivyoongea mwanzo, unakuta tunaanza na wanafunzi 42, tunakuja tunamaliza na wanafunzi 27. Hapo katikati kuna changamoto kubwa ambayo inapitia hao wanafunzi mpaka wanashindwa kumaliza haya mafunzo. Changamoto ya kwanza niseme ni matatizo, yani changamoto za kifamilia. Unakuta mtu yupo katika ndoa na amekuja kwenye mafunzo haya, hajamshirikisha mumewe kama anaingia kwenye mafunzo fulani. Mwisho wa siku sasa mafunzo yashanoga, alafu mumewe ndo anakuja kufahamu. Akishafahamu mumewe ana mind, anakasirika, anaona hujanishirikisha, unafanya vitu gani vya kijingajinga hivyo sivielewi mimi, basi anastopishwa, haji tena kwenye mafunzo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.